Bana, nachoshukuru Mungu sana ameweza kusimamia upande wetu. Ile kikubwa ambacho tulikuwa tunakitaka kwa muda mrefu kwamba Simba ni watu wadogo sana, huwa hawasumbui katika mahakama zetu. Sisi Yanga ni watu wakubwa, tunacheza mpira kiprofessional. Tukiachana na wengine mabagiro hawa, lakini sisi Yanga tunacheza mpira. Tushawaambia Simba kwamba mpaka mtuombe samahani. Sisi ni watu wakubwa, mpaka mtuombe samahani ndio tunakuja kuwaacha. Lakini vipi tutawapiga mpaka mnakufa. Yaani tutawapiga mpaka kesho.
Tumechukua ubingwa, tumechukua pointi 6.
Mbele yao.
Pointi 6.
Tumewafunga goli 2 na mara ya 5 mfululizo.
Bana kaka, tusongee sana. Sisi Yanga tuko bora. Waseme wasemavyo, lakini sisi Yanga tuko bora. Kwanza tumefunga mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Hii mechi ya sita tunachukua bingwa mbele yao. Hawataweza kusahau katika maisha yao, hawataweza kusahau.
Wakachukua sasa mwamuzi kutoka Ulaya, sio Afrika. Leo sio wamechezesha Misri, je, na wale wamekosea?
Walisema oh, marefa wa Tanzania hatuwataki, tunataka wanje. Tukasema okay, family life. Hawa marefa wa Misri hao hapa, wenye akili zao timamu na heshima zao, wenye beji zao za FIFA. Tukasema hawa hapa mbuge nao wameshindwa kuruka nao. Tunasemaje? Aje refa wa Misri, aje refa wa Ujerumani, aje refa wa Ufaransa, aje refa mpaka Simba hatoki kwetu mpaka tuombe samani. Mpaka tuombe samani. Sisi Yanga tutapiga mpaka wafe. Tutapiga mpaka wafe. Sisi Yanga tunasema watuombe samani Yanga.
Ngoja pacha, ngoja. Oya, unasikia? Simba tumemfunga nje ndani msimu jana na msimu huu tumempiga nje ndani. Oya, Simba mpaka tuombe samani.
Mambo ndio mambo ndio.
Oya, bwana ni venye mjomba, ni noma, ni venye, ni noma mjomba.